Unajua wakati mwingine watu wanaingia kwa ajili ya mabadiliko. Miaka hii vijana wanaondoka mapema nyumbani. Kile kipindi cha kuuliza maswali hawapo, wako vyuoni, wako shuleni. Wanahitajika miaka 15 ndio ulimwengu wa maswali. Lakini pia wazazi hatukae nao. Mabadiliko ya mwili yana nguvu kuliko ushoga, kuliko bangi, kuliko unga. Mabadiliko ya mwili wanatakiwa wapate maelekezo, waelekezwe. Mabadiliko ya mwili yakisonga mbele, ajabu hiyo unaweza ukaingia kwenye jambo lolote ile. Mimi nilichimba dhahabu, mimi nilitoka kwenda Afrika Kusini, nilitoka kwenda Kongo. Mimi niko mfupi wakati kama tairi ya gari, nina nguvu kama Farujoni, nacheza boxing, Simba Boxing Club, nanyua chuma chini bodybuilding unajua. Niko kijana, maisha yote yapo, naenda Msondo afya, Msondo wewe, Msondo ngoma. Maisha ya ujana yale, umri wa ujana. Kwa hiyo tulihitaji maelekezo kuliko kuwalaumu, kuliko kugombana nao. Tukae na vijana wetu tuwaelekeze, tuseme nao kila eneo. Hatuna muda sisi dunia hii, na ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Sisi tuna malezi, kuna malezi ya aina nne. Tuna malezi ya kimla na malezi telekezi. Amekula, ameoga, amelala, hasa ndio malezi yake. Kwa hiyo tunatakiwa tukae nao vijana wetu, tuzungumze nao. Sio jambo geni, tangu mwanzo yalikuwepo hayo mambo. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 19 utaona Sodoma na Gomora, au sio? Ukisoma kwenye Galatia sura ya 6 mstari wa 9 tena wametamka magumu sana. Ukisoma kwenye mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13 utaona. Ukisoma kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26 utaona. Wenzetu walizungumza, sisi hatuzungumzi na vijana wetu. Kwenye mabadiliko ya mihemuko ya mwili, mtu anaweza akaingia popote kwa kurubuniwa. Tuseme nao, na inawezekana tukisema nao vijana wanaelewa. Sisi tunawahukumu bila kusema nao. Tuseme nao. Changamoto hii imetokea kwa sababu vyombo vya habari vimeweka wazi. Ilikuwepo muda mrefu. Sasa kwa sababu wameweka wazi, ashukuriwe Mungu vyombo vya habari. Tuseme nao kuliko kunungunika na kulalamika. Tuseme na watoto wetu. Na vijana hao wanaelewa ukisema nao kwa muda mrefu. Wanaelewa, wanasikia. Tuseme nao, wazazi wabaki nyumbani waseme na watoto wao. Shuleni tuseme nao, kila mahali tuseme nao, kwenye vyombo vya habari tuseme. Tusinyamaze. Kuna watu wasema nyamazeni ndio mnahamasisha. No. Mbona Panyarodi tulisema, hawakusema wanahamasisha. Mbona wezi tunawataja majambazi, wanasema tunahamasisha. Tukisema watu watajua ubaya wake. Tubadilishe hata mitaala au namna ya kufundisha kwenye Sunday school zetu, kwenye nyumba za ibada. Vijana wanahitaji maswali. Wewe Januari, Desemba kijana kwenye ibada haulizi swali. Anaambiwa nenda kwa amani ya Bwana. Hana amani yote, anaondoka. Ataipata Jumapili ijayo. Amani wapi? Hakuna hata maswali. Shule gani haina maswali hiyo? Ibada ya vijana wanaruka na ibada ya wazee kama sisi. Sisi wazee ibada yetu dakika 30 tunakwenda kunywa dawa. Na vijana dakika 30 wanachati tu wanaondoka. Sadaka ziko nyingi pia, vijana waendi makanisani. Sadaka round about, sadaka 5 wafikiri round about. Vijana na buku yake mbili, ametoa ya kwanza, ya pili, anaona aibu Jumapili ijayo haendi. Tubadilishe utaratibu. Badala ya kujenga vitega uchumi, tuwajengee vijana vitu vya kusonga mbele. Wapo kanisani Januari, Desemba wanabeba speaker wafikiri bendi yao. Hawana lolote, tunajenga majengo tu, vitega uchumi. Tuwasaidie hawa waaminifu wapige hatua, tuwakopeshe hata milioni 2, milioni 3, tunawasimamia, wakifanikiwa hakuna shida. Wakati mwingine watu wanaingia kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya maisha magumu, wakati mwingine hana cha kufanya. Badala ya kuingia ujambazi anaona ninao mwili, ngoja wanibanjue maisha yaendelee. Unaona? Sasa ndio hiyo, anakula bata na batuliwa. Ndio maisha yalivyo wakati mwingine. Na Mungu atusaidie wapendwa. Tukae na vijana wetu tuwaombee, na Mungu atawafungua kwenye vifungo hivyo. Amen, amen.